Sasa watu kama nyinyi, tulia, tulia.
Vipi? Sasa mbona blaza anakusimamisha unaanza?
Watu kama nyinyi ndo ninaowatafuta. Watu kama nyinyi ndo ninaowatafuta.
Lakini mzee, tunaongea kwa amani tu, hamna shida.
Wewe subiri. Mimi sina nia mbaya ya kupigana. Wewe usiogope. Kwa hiyo unasema mara ya mwisho wewe ulikuwa na Zuu, si ndivyo?
Ndio maana nimekuita hapa blaza. Cha kwanza nimetanguliza samahani. Nilikuwa tu nataka nijue yuko anaendeleaje yani kiufupi.
Aha. Sasa sikia. Kwa hiyo wewe na ujinga wako, sawa, umetoka huko ulikotoka hivi umekosa wanawake wote mpaka uje kwa dada yangu mimi. Wewe sikia nikwambie, mimi Zuu dada yangu. Alafu kwanza unatakiwa kuwa na adabu kwa sababu wewe ukanisimamisha hapa mimi ukaanza kuongea utumbo. Mwanangu umezingua kinyama. Oya, wewe unataka kuniharibia ugali wangu wewe. Mimi acha nikuchane tu live. Unaniharibia ugali wangu. Yule Zuu ni mke wa mtu. Sawa? Ni mke wa mtu. Yaani bwana yake ana hela ile chafu. Na bwana yake ndo kila kitu kwetu. Yaani usichokijua ni kwamba yule mimi shemeji yangu. Yaani yule bwana yake Zuu ni shemeji yangu mimi. Yule ndo mtu ambaye ananiwezesha mimi. Mimi nakula na yeye, usione navimba, napiga mikepu hii imeandikwa boy. Kwa sababu ya yule jamaa yule. Alafu wewe unakuja unamchukua Zuu unaenda unakaa naye sijui wiki nzima sijui siku ngapi huko mpaka bwana yake anaanza kumtafuta.
Sawa.
Mwanangu umezingua kinoma mwanangu. Sasa sikia nikwambia mimi na wewe sitaki twende mbali. Ukiacha, yani Zuu akiachana na bwana yake, mimi nitakutafuta. Alafu nitajua nitakufanya nini.
Nisikilize baba. Mimi sijaja hapa kwa ubaya mzee. Ndio maana nimekuja nimekuomba samahani mzee wangu. Sio unanielewa? Yaani hivyo yani. Kwa hiyo naomba tu unisamehe mzee wangu kama nimekukosea.
Potea bwana. Wewe umenisamee kitu gani? Potea bwana.
Poa, haina noma mzee.
Ah. Wewe unamchukua mtu unajua kabisa yule ni mke wa mtu. Alafu unakaa naye siku mbili tatu. Basi hata at least basi ungekula alafu ukamrudisha. Kibingwa tu. Alafu kitu kingine ulichonikera, wewe unajua kabisa Zuu dada yangu mimi. Sema tu ulikuwa hujui. Alafu unanisimamishaje unaanza kuniambia masuala ya Zuu? Wewe bwege nini?
Makosa yangu,
Mjukuu wangu. Mbona nakuona tu umekuja umebwaga mibegi ndani, vipi? Mjukuu wangu, mbona ujibu? Sinakuuliza wewe, una shida gani kwani mpaka umekuja unanuna eh? Mjukuu wangu eh? Uko vipi kwa mumeo? Utokifanya kitu gani? Sawa, ngoja nimpigie mume simu. Halo. Marhaba. Vipi uko wapi we? Nimemuona hapa mkeo kaja. Basi sawa, utakuja? Basi sawa, nakusubiri mimi nipo. Basi haya.
makosa yangu, makosa yangu.
Purchase your tracks today.
Ansi, naomba nikuulize swali. Hii hela inapatikana lini? Kwa sababu haiwezekani milioni 10 iende hivi hivi, tunasaundishana kila siku, inatoka kesho sijui. Mimi nimekwambia hii hela ya kausha damu hakuna kwamba sijui amefiwa nani, kama mtu anaamua kuumwa huko mtaani. Alafu kwa nini uchukue hatua? Hawa watu hawalipi, kwa nini uchukue hatua uwashughulikie? Kuna nini hapo?
Mjomba, mimi hilo swala nitashughulikia tu.
Lini sasa utashughulikia? Sawa, si siku zote unasema utashughulikia. Ni lini? Mimi nataka lini utashughulikia? Umeshindwa kazi, kuwajibisha hawa watu umeshindwa. Sasa mimi nakwambia tunaongozana mguu kwa mguu, kila nyumba naenda kudai mwenyewe. Nimemaliza, tuondoke.
Bwana ndugu yangu Momo.
Ndio.
Yaani ndugu yangu na matatizo kweli yani. Yaani tangia jana kichwa changu hakipo sawa kabisa. Alonikuta mwanangu yani sio mchezo kabisa. Sio kuhusu shemeji yako pale. Yule Subira mke wangu mimi. Unaona? Yaani kuna kipindi fulani hivi nilikuwa simuelewi elewi kwa sababu mke wangu mimi alikuwa mtu ambaye anakopa, anarudisha, anakopa anarudisha. Sasa kuna siku tukashirikiana tukakopa wote, hela ilikuwa nyingi. Unaona?
Ndio, eh.
Mwisho wa siku tu kafa tu akaniambia hela yeye tayari kashalipa. Sasa mimi nikashangaa, labda nikasema ndo haki zetu tu hawa nao pia wanajishughulisha. Unaona? Sasa kuna siku narudi pale nyumbani mwanangu, nimekutana na mshikaji yule wa vikoba yule mwamba yule. Yuko chumbani kwangu na mboa kabisa, na mwana kuta kabisa mtu anafunga vifungo. Unaona? Sasa nikaanza kumuuliza, huu vipi anafanya nini chumbani kwetu? Oh, amekuja kuchukua hela yake ya mkopo. Sasa ndo chumbani kwetu kwa nini asikae nje? Unaona? Kuja upande wa pili hivi mwanangu unaona shuka kabisa na imejikunja kunja. Yaani kuna kitu kabisa pale kimetoka kwaje kufanyika. Shuka mpaka mangu na imeloa loa hivi. Sijui ushaona eh?
Ndio.
Shuka imeloa loa. Nikasema hapa hamna, sio kweli. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mm.
Mimi nilivyoona vile mwanangu nikamtimua.
Mm. Da, pole sana kaka. Pole sana. Ujue hii ulikuta ni changamoto kubwa sana. Lakini wanawake ndo walivyo. Wanawake siku zote wanakuwa wanatoa tamaa sana. Sijui ushaelewa. Alafu mbona mkeo mimi nilikuwa namuona mtu wa pole sana. Sijui ushaelewa. Subira mimi kuna mwana mtu mpole. Nashangaa ananiambia maneno hayo.
Ndio hivyo bwana ndugu yangu.
Mi niseme kitu. Unajua mimi sijisifii, lakini mimi mke wangu mashallah. Mke wangu amenivumilia sana. Sambe mwenyewe unafahamu mimi kazi sina huko. Miaka naenda sina kazi. Lakini mke wangu hajawahi kunichiti wala hawezi kunichiti na tunapendana. Sijui ushaelewa. Kwa mke wangu ni mtu ambaye mzuri, ana hekima, hawezi kudanganywa na tamaa ndogo ndogo. Lakini kwa hilo ulikokuta, pole sana.
Ndio hivyo ndugu yangu. Mungu akupi vyote siku zote.
Pole sana. Pole sana.
Sasa bwana mimi pale leo sijafungua mwanangu kwa sababu kutokana na akili yangu haipo sawa. Mimi nilikuwa naona bora tu ninge kazini kwangu pale kijijini pale.
Ah, basi sawa, mimi baadaye nitapitia basi nije kupata vijinyanya hapa.
Ama basi kutaka kitoka.
Poa basi nitakuja ndugu yangu hapa.
Kaka. Kaka. Kaka.
Naam.
Vipi kaka? Mbona leo sikuelewi? Yaani nakuona upo upo tu, ni mtu mwenye mawazo. Shida nini?
Ni maisha.
Hem, nieleze shida nini kaka?
Shida wifi yako. Wifi yako ametoka kupimwa hospitali ni mjamzito.
Sasa si ndio jambo zuri kaka jamani? Jambo hilo la heri, la furaha. Tokea tumetoka kule tumehama kule kumepoa. Sasa hivi kutachangamka, nitampata na mimi shangazi yangu. Mbona jambo zuri la baraka kabisa.
Ndugu wangu wewe hujui tu. Yaani mimi nilikuwa na siri ambayo ipo ndani ya nafsi yangu muda mrefu sana ambayo wewe hujui. Na wala sija kumwambia mtu yoyote hii siri. Yaani mimi hapa nilipo mdogo wangu siwezi kumpa mwanamke yoyote ule ujauzito. Na ule ujauzito kwa wifi yako sio wa kwangu.
Kwa hiyo ujauzito wa nani?
Mimi na wewe hatujui kwamba mimba ni ya nani. Ndio maana ananipa mawazo anzia juzi sijalala vizuri usiku mpaka leo unavyoniona nimekaa hapa. Na nimejaribu sana kumuuliza, nimembana kweli kweli, lakini hataki kuniambia kwamba mimba ni ya nani.
Kuna muda naifosi furaha ila moyoni nalia, yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta. Ule nilemtegemea Ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya, nahitaji wako msamaha.
Nani tena huyo? Ngongongo, ni nani wewe? Nani? Mimi sipendi. Ah, kumbe kuna mtu.
Samahani.
Eh.
Samahani, nilikuwa na shida. Mume wangu ameondoka toka asubuhi.
Ehe. Kwa hiyo kama kaondoka sasa mimi inanihusu nini?
Hajaniachia hela ya kula, njaa inaniuma. Kwa na shida kama una 2000 naomba uniazime, akirudi mume wangu nakurudishia.
Ah, hajakuachia hela ya kula. Tokea asubuhi mpaka saa hii saa 8. Hey, huyu mwanaume mkatili sana. Alafu wewe mimi nakwambiaga kila siku. Mbona unaniyeyusha? Eh? Sasa sikia, atarudi sasa hivi kweli huyu?
Sijajua, akasema atarudi ila naona mpaka sasa hajarudi.
Aha. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Sawa, tusizunguke sana. Wewe si unajua mimi kila siku nakulilia babu. Kwa hiyo tunafanyaje? Choma ndani. Mimi ndani huku mimi natoa kitu. Kuna kuku nimeona mkaanga kuku. Nimemtoa kwa shemeji yangu Bigi kule. Kuku mzima kanipa na yai. Kwa hiyo choma ndani, afu kuna soda zile nyekundu nyekundu zile zipo ndani huko. Kwa hiyo ingia ndani ule ushibe, na hiyo 2000 mimi nitakupa. Tena sio 2000, nitakupa 5000. Wewe unasemaje?
Usinilete tu hapa hapa.
Sasa nakuleteaje hapa bana? Anaweza kukukuta hapa. Wewe naye bana kuwa mtu mkubwa bana, wewe kuwa mtu mzima. Hebu ingia ndani basi huko. Ingia ndani. Mpaka tunakaa tunabembeleza mpaka atukute hapa, wewe ingia ndani huko. Fanya haraka na nikukute kama ulivyozaliwa huko. Leo najilia. Sema wewe mtoto unajua jamani. Wewe no. Hey.
Kuna muda naifosi furaha ila moyoni nalia, yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta, ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama makosa mimi nishafanya, nahitaji wako msamaha. Hasa mbona unanipa adhabu, mimi nateketea, ona na.
Kaka, samahani. Kuna kitu nilikuwa nataka nikushauri. Unajua katika familia yetu tumezaliwa mimi na wewe. Alafu kakaangu, Mungu amekubariki, una mali nyingi. Nilikuwa lakini samahani kaka, nilikuwa nakushauri hivi, kwa nini usingeikubali ile mimba? Nani atakaye kuja kurithi mali zako?
Makosa